TV.
Yo, yo, this is BOYCHIDU TV na leo tuko na msanii ambaye anaenda kushia kwanza majina yake, watazamaji wa BOYCHIDU TV wapate kumfahamu kisawasawa. Lakini bila kupoteza muda, hebu anza na majina yako, karibu.
Kwa majina yangu kamili naitwa Selemani Asumani Kilumbi. Kwa jina la usanii naitwa Kilumbi Boy.
Yaani jina la Kilumbi Boy limetokana na nini na matarajio yako ni yapi? Karibu.
Jina langu la Kilumbi hili ni jina la ukoo, ya jina la kifamilia. Mimi kama mimi nikaamua ni represent jina la familia au jina la familia kwa sababu ni jina la baraka, ni jina ambalo lina share au lenye hadhi kubwa, maana halisi ya Kilumbi ya au ya.
Kilumbi, chief. Sasa ningependa kujua wewe ni msanii wa aina gani?
Mimi ni msanii wa Bongo Flava, Bongo Flava, Bongo Music.
Umeimba nyimbo za aina gani?
Zote naimba bongo, naimba nyimbo za mapenzi, nyimbo za siasa, ili mradi tu mziki wa Bongo Flava unaokusanya
Ulipoegemea sana katika hizo nyimbo, yaani unaimba aina gani ya muziki? Hip hop, hizi za mapenzi za kubana pua au singeli? Ndio maana yangu, karibu eleze.
Okay, yani mimi naimba hizi za kubana pua. Kuna, kuna mapenzi, kuna kuzungumzia maisha, kuna kuzungumzia starehe.
Sawa sawa, ndio.
Inategemea movement ya situation ambayo na muziki ambao unataka kuufanya kwa sasa. Kwa mfano unaangalia game inahitaji nini, kwamba unaangalia jamii inahitaji nini, unaangalia mashabiki zako wanahitaji nini. Kwa muda wowote idea inapokuja ya mapenzi, unaweza ukaandika mapenzi.
Sawa,
Idea ya maisha, unaweza ukafanya idea ya maisha. Ya, ni hivyo hapo.
unatisha sana. Ningependa kujua historia yako kidogo. Ulianza lini usanii wako wa kuimba? Ulianza lini kuimba na mpaka sasa kwenye game una muda gani? Karibu.
Mimi nimeanza game ya muziki tangia 2015 kama hivi.
Kwa kwenye game una miaka 7.
Ya, niko kwenye game ya miaka
Umedumu sana katika miaka hiyo ambao umedumu kwenye game. Ni nyimbo ngapi ambazo umetoa? Ni album ngapi?
Kufanikisha kutoa albamu, sikufanikiwa kutoa albamu kutokana na management yangu haiko tayari kwa sasa kutoa albamu, ila nimefanikisha kutoa nyimbo kadhaa na kuzitambulisha katika media mbalimbali ya, ila sikufanikisha kutoa albamu.
Okay. Okay. Sawa sawa, safi kabisa. Sasa kulingana na hizo nyimbo chache ulizotoa, unaweza ukashare baadhi ya nyimbo watazamaji wa BOYCHIDU TV wapate kukubaliana na hicho unachokieleza hapa. Karibu.
Ya. Sauti yako kama ringtone, ukitembea mwendo wa mahingo, unanifanya nimbe wimbo, umenifanya tena nisitwe single. Ni wa pekee umenionyesha mwanga, unipoke tusafiri angani, niko tayari kutimiza yote tuliyopanga. I don't lie.
Yo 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 yo. Ndo huyo mwamba anaitwa Kilumbi Boy, Kilumbi Boy eh?
Yeah, Kilumbi Boy.
Tofauti na hapo, mimi ningependa kujua kwanza ni nyimbo ngapi umeziimba mpaka sasa ambazo zimekamilika?
Hadi sasa nina yani kama nina nyimbo 11 au 12 kwa sababu nyingi ni demo tu. Yani nimezirekodi, nimerekodi, sijazifanyia final.
Demo, nazijua.
Ila ambazo nyimbo ambazo zipo mtandaoni, zipo YouTube, ukiingia unazipata mdundo.com, pia ukisearch jina Kilumbi, Kilumbi Boy unaipata. Kuna nyimbo Only You.
Kwa hiyo nikiingia YouTube nikiandika Kilumbi Boy Official, Kilumbi Boy Official, napata nyimbo zako.
Yeah, unapata. Unaikuta kuna nyimbo Only You inaitwa, kuna Asante, zote nimezirelease zipo katika mtandao.
Kuna nyimbo ya Asante, nyimbo gani nyingine?
Asante hiyo. Nyingine ni Only You.
Only You ya Kiingereza hiyo, yani wewe tu, ndio.
Yeah.
Mawazo yako ni yapi?
Matarajio yangu mimi kama mimi nahitaji nifike mbali, niwe na level fulani kama wenzangu ambao walofikia hivi sasa, ila siwezi kukata tamaa na sitokata tamaa kwa sababu kipaji ni changu, kipaji nakipenda, muziki napenda, napenda music, kwa nitapambana kwa hali na mali, mradi nifike lengo, mradi nifanikiwe katika muziki.
Tofauti na kupata mdhamini, je, umewahi waza kufanya ngoma na msanii yoyote hapa Bongo?
Yeah, nimewahi kuwaza au nawaza na au napenda kufanya kazi na msanii mwingine.
Mfano,
Mfano nikipata nafasi na Marioo naweza nikafanya naye kazi na napenda kazi zake.
unapendelea kufanya kazi na Marioo siku zote, na kitu kinachokuvutia kwa Marioo ni nini?
Yeah, siku zote.
The way anavyoimba, jinsi mashairi yake anavyopangilia, melody zake anavyozipangilia, of course kama mimi yani lazima nikae nimsikilize kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri katika game kwa sasa.
Marioo.
Marioo.
Ni nyimbo gani ambayo alikukosha kwenye maisha yako ukasema ila Marioo? Ah, salute.
Yale yaloniumiza yakafanya mwisho nikaungua. Yale nyimbo hiyo ndo nyimbo ambayo the way siku ya kwanza naisikiliza nikaanza kumuelewa kuanzia hapo mpaka sasa namsikiliza na yani namfuatilia kiufupi.
Kwa hiyo aliye moja kwa moja aliye kufanya uwe na moyo sana wa kutoka kwenye muziki na kukaa kwenye kipaji chako cha kuimba ni Marioo.
Ya Marioo.
Je, wasanii wote unapoona Bongo hapa wanajua kuimba au ni wale wale wababaiko?
Ah, wote anajua kuimba. Hakuna mtu ambaye asijua kuimba bwana. Yaani ukimwona mtu ambaye amepambana, amefika pale, ana jina, nyimbo zake zinasikilizwa kila sehemu, kila chocho, kila kona, kwenye mahoteli, kwenye bajaji, kwenye pikipiki, huyo ambaye huwezi ukasema kwamba hajui kuimba.
Wote wanajua. Safi sana. Je, katika wasanii wote wa Tanzania, ni msanii gani ambao umuelewi?
Ah, hakuna, hamna bwana. Wote nawakubali.
Tofauti na kipaji chako cha muziki, unajishughulisha na shughuli gani?
Ukiacha na masuala yangu ya muziki, mimi taaluma ambayo nimesomea au taaluma nilokuwa nayo kabisa ni fundi seremala, fundi kapenta. Hiyo ndio taaluma yangu. Mimi ukiniletea kitanda, kabati, yani ambao vinahusiana na furniture, mimi nakugusa na kupigia kitu fresh. Hiyo ndo kazi yangu, ukiachana na kazi ya muziki.
Kazi ya furniture.
Furniture.
Kwa hiyo ukiachia kazi yako ya muziki, kumbe una ajira yako binafsi ambayo ni ajira yako sasa sio ya kuajiriwa. Kwa hiyo mtu akikuletea kitanda cha kulala mpaka juu anakuona Kilumbi Boy, au sio?
Ya, napita nacho, napita nacho.
Ushare mawasiliano yako kusudi endapo mtu atahitaji kitanda na nini na nini, basi aweze kukuvutia waya moja kwa moja bila kupoteza muda. Karibu.
06 77 72
06 77 72
60 34
60
34.
34.
Ya, ndo namba yangu ya.
Hiyo ndio namba ambayo unapatikana Kilumbi Boy anytime 24 hours, na hiyo brother ndio anapatikana WhatsApp.
Pia ukinishare ya hadi WhatsApp inapatikana namba hiyo.
Bwana, tulikuwa na Kilumbi Boy hapa Boychidu TV. Tuendelee kuingia page zote katika social media anapatikana kwa jina la Kilumbi Boy Official. Unapata Instagram Kilumbi Boy Official, TikTok unampata Kilumbi Boy Official, YouTube unampata Kilumbi Boy Official. Hapa hapa Boychidu TV utaendelea kupata matukio yako ya kila siku, na kwa wale watakaopenda interview wasisite kufika Boychidu TV. Vipaji wewe mwenyewe njoo uoneshe kipaji chako, usikilalie ndani, usikifiche ndani, kwa sababu kipaji chako no maisha yako ya kesho. Karibu sana. This is the Boychidu TV, ulikuwa nasi, tukutane tena kipindi.
Chido TV.